Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah القائل في محكم كتابه: كل نفس ذائقة الموت. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه القائل: أكثروا من ذكر هذه اللذات. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، ذكر الموت حياة ونسيانه غفلة، ومن استحيا من الله حق الحياء لم يغفل عن الموت ولا عن الاستعداد للموت، كما جاء عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أنه قال فيما يرويه الإمام الترمذي أن رجلا من الأنصار سأل النبي صلى الله عليه وسلم: من أكيس الناس؟ فقال عليه الصلاة والسلام: أكثرهم للموت ذكرى، ذهبوا بشرف الدنيا وكرامة الآخرة. وقال عليه الصلاة والسلام: من استحيا من الله حق الحياء فليحفظ الرأس وما وعى، وليحفظ البطن وما حوى، وليذكر الموت والبلى، ومن أراد الآخرة ترك زينة الحياة الدنيا. رواه الترمذي وحسنه الإمام المنذري. Ndugu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala na kumtakia rehma na neema sala na salamu mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kusieni katika jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu, jambo ambalo ndio pekee litatufanya sisi tufanikiwe mbele ya Mwenyezi Mungu, jambo ambalo hawakuacha mitume kuwahusia wafuasi wao, wala hakuacha Mwenyezi Mungu kuwahusia mitume wake. Fausikum wa nafsi awalan bitaqwallah fattaquhu. Ndugu wa Islam, hivi tunavyoishi katika miji na vijiji, twatakiwa tuzingatie jambo ambalo halina shaka ndani yake, jambo ambalo Bwana Mtume ametuhusia kwamba mara nyingi sana tunapoishi tukazungumza habari za zaka, mara habari ya fiqhi, mara habari ya sala, mara habari ya hija, mara habari kadha, mara habari kadha, lakini tufanye wingi wa jambo hili kukumbuka. Akthiru, anasema Bwana Mtume, anatuamrisha tufanye wingi wa kukumbuka jambo hili ambalo linakata ladha maisha, utamu na uhai wa hapa duniani. Na Bwana Mtume sallam amelisema hili kwa kutaka sisi tuwe miongoni mwa watu ambao wana akili. Mtu mmoja katika watu wa Madina alimuuliza Bwana Mtume, hivi ni nani mtu ambaye mwenye akili nyingi sana, mtu ambaye akili yake imetulia vizuri sana ni nani? Kwa dunia ya kisasa anaweza mtu akadhani mwandishi fulani wa kitabu fulani, au labda mshindi wa Nobel Prize, au labda waziri mkuu wa nchi fulani, au pengine kwa vijana wa kisasa mchezaji wa timu fulani, au rais, au ai rajulin, au mtu yote ambaye akili yake inampa kwamba huyu ndo mtu bora, huyu ndo mtu alofanikiwa, huyu ndo mtu mwenye akili, huyu ndo mtu ambaye maisha yake yamekwenda vizuri. Lakini smaa ma qala alayhi salam, lakini sikilizeni Bwana Mtume ametuambia nini. Ametuambia jawabu ambalo kwamba limekaa wakati ule likawa sawa sawa, likenda wakati wa masahaba tabiina, na mpaka sasa kila jambo hili anailitazama jawabu hili analikuta kwamba lipo up to date, linafanya kazi katika kila nyakati. Na haya ndiyo maana ya maneno ya Bwana Mtume. Alikuwa akizungumza Mtume Kalimatun mujaza mabniyul maana, maneno mafupi mno yamejaa maana kubwa ndani yake kiasi kwamba yakianza kuchambuliwa anaweza mtu akachukua volume 1, 2 mpaka 3 anaeleza maneno ya Bwana Mtume mistari 4 au 5. Hivi ndio alivyokuwa. Katika maneno aliyosema ni kwamba anatuambia sisi, akthiru min dhikri hadhihi ladhat, fanyeni wingi wa kukumbuka jambo hili la mauti. Na alipoulizwa nani mtu mwenye akili, hakusema mwenye mali nyingi. La, mwenye mali mingi pamoja na akili zake atamtafuta mtu amwajiri, amwambie nifanyie hesabu. Haijakuwa akili bado. Nani aliyesoma sana? La, atatafuta mtu ibidi amtolee ile elimu, ampe mtu yule, ampunguzie ili aondoe masuhulia siku ya Kiyama. Nani mtu mwenye ibada nyingi? La, inawezekana ibada zile zikawa hazikuwafikiana na sunna, akawa na ria na shirki ndani yake. Nani mwenye akili ya Rasulullah? Man akyasun nasi? Faqala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume akajibu maneno mafupi mno yenye maana kubwa, akasema kwamba aktharuhum lilmauti dhikra, ni yule mtu ambaye kwamba akiishi anakumbuka sana mauti. Huyu ndio mtu mwenye akili. Watu kama hawa Mtume akasema dhahabu bisharafi dunia, hapa duniani wameondoka na utukufu kwa sababu roho zao zimetulia, hawashughuliki na jambo la mtu, hawashughuliki na ukubwa wa mtu, hawashughuliki na masabu yake wala cheo chake wala mali yake, kwa sababu wanajua mimi sooner or later, sasa hivi au baadaye mimi nitaondoka. Ya nini mambo haya? Wa karamatul akhirah, na vile vile wakapata mambo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila anayekumbuka mauti atafanya taajilu tauba, atakumbuka haraka kwamba unajua we mimi kuna jambo kadha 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 nimekosea, ataleta toba haraka haraka, atakwenda kwa Mwenyezi Mungu akiwa msafi kama vile alivyoumbwa. Lakini vile vile mtu yote mwenye kumjua Mwenyezi Mungu, akamjua Mwenyezi Mungu hasa hasa, akamstahi Mwenyezi Mungu, basi Mtume akatuadifundisha akasema, man istahya min Allah haqqa alhaya falyahfadh ar-ra's wa ma wa'a, ahifadhi kichwa chake na vilivyozunguka, kwa maana kwamba asiwe na tabia ya kusengenya watu, ya kutukana watu, ya kusubu watu, na asisikize maneno ya uongo. Ahifadhi kichwa chake na vilivyo masikio na mdomo yake. Kadhalika Mtume akasema waliyahfadhi albatna wa ma hawa, ahifadhi vile tumbo na vilivyozunguka katika tumbo, kwa maana kwamba asile mali ya haramu, asichukue kilicho si chake na kadhalika. Waliyadhkuri almauta walbila, na vile vile awe ana tabia ya kukumbuka mauti ni aliyofuata baada ya mauti alikutana nayo. Mtu akumbuke, mimi nilikuwa na mwenzangu hapa, nilikuwa na fulani bin fulani, yuko wapi sasa hivi? Aondoke mtu hapa siku moja peke yake, magharibi, usiku, saa 5, saa 2, saa 3 mchana, ende makaburini, akasimame katikati ya makaburi, halafu wayadhkuru aqranahu alladhi mat, awakumbuke alladhina matu, ndugu zake ambao wamekufa, wale katika ardhi pale walipo, wamekuwa vipi? Kaifa tatabaddalat ajsaduhum, vipi viungo vyao, miili yao imebadilika, imeoza, imekuwa inatoa harufu ambayo hairidhishi. Mtu ambaye alikuwa mtu mzima na heshima yake na kila kitu chake, anakaa mbele za watu, nguo yake hakubali hata uchafu kumkuta, leo kafukiwa chini, anaoza, analiwa na madudu. Ndiyo maana mmoja katika washairi akasema, ya nafsu tubi fa innal mauta qad hana wa'si alhawa falhawa ma zala fatana ya nafsu mali walil amwali atrukuha khalfi wa akhruju min dunyaya uryana likulli yawmin lana maytun nushayyi'uhu nuhyi bimisra'ihi athara mautana. Ya nafsu, ewe nafsi, mali walil amwali, mimi nina matatizo gani na mali? Hirsi imekuwa kubwa, shida imekuwa kubwa, kila nikipata hakitosheki, nachukua changu na cha mwenzangu, nachukua cha halali na cha haramu, sijali ninachokikusanya. Nafsi yangu, mali, nina tatizo gani mimi na mali hizi? Hali ya kuwa ninajua yakini kabisa, atrukuha khalfi, nitakufa na nitaziacha ulimwenguni. Na msiba mkubwa sana kwamba kila uko na mali nyingi masuala yanakuwa mengi, na utaacha hapa, watu watatumia, wewe utaulizwa. Maluka min aina iktasabta wa fima anfaqta, utaulizwa wewe. Wenye kutumia wengine Kama watatumia kheri fabiha wa ni'ma, na kama watatumia kwa shari, wewe masulia, you are responsible, anta masuliya. Umeichumaje? Umeitumiaje? Huu ni msiba mkubwa kwa kile mwenye kitu. Wa akhruju min dunyaya uryana, na nitatoka duniani hapa nikiwa utupu. Anatoka mtu hapa hana lolote alilobeba, habebi hata simu ya mkononi ambayo imeitwa hasa kwamba ya mkononi. Huna haja ya kuwa na mfuko wewe kwamba ukabebe simu kidogo kisimu, hawakutilii ukasema kwamba unajua wewe kwa sababu bosi wetu mkubwa, chukua akiba hii, pengine kule unaweza kupata tatizo fulani fulani hivi, ukatutumia message ama ukatubip, sisi tutakupigia. Hakuna kitu kama hicho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mmetujia peke yenu mmoja mmoja, furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum dhuhurikum wama nara ma'akum shufa'akum. Subhanallah, mashhadun adhimun jidda, mafza'un jidda. Wakati ni kipindi cha kutisha, kipindi ambacho kwamba hakina mfano wake. Huwezi kutasawar mpaka ukapata yani ile suratun kamila. Huwezi kupata picha kamili mambo yatakuwa kuwaje pale, huwezi kupata picha hii kwa siku moja. Lakini Allah anasema walaqad ji'tumuna furada, mmetujia leo mmoja mmoja, tunaondoka hapa mmoja mmoja, kila mmoja na wakati wake, taimu yake na sababu yake. Unaambiwa tu leo fulani keshaondoka, fulani keshaondoka, fulani katangulia. Ilitakiwa nuhi bimisra'ihi athara mautana, ilitakiwa tunapoona jeneza sasa, anasema mshairi, likulli yaumin lana janaza nushayi'uha, kila siku twasindikiza jeneza. Ilitakiwa ukiona jeneza ukumbuke nayo kwamba sooner or later, sasa hivi au baadaye, nami nitasindikizwa. Idha hamalta aljanaza alyawm fa'lam bi annaka ghadan mahmulun, ukibeba jeneza leo elewa kwamba kesho na wewe utabebwa, na pengine hata hiyo kesho yenyewe isifike. Ndugu zangu, mauti yamebakia kuwa ni siri nzito miongoni mwetu. Kila baada ya siku mbili, siku moja dakika anadondoka mtu miongoni mwetu, lakini hatutii akili na kutaamal na kutafakar kwamba inawezekana na mimi nikaondoka kesho au baadaye. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila nukta anayoipata anawakumbusha masahaba juu jambo la mauti. Kila nukta, kila katika majlisi, kila katika khutba, kila fursa anayopata anawakumbusha masahaba juu ya jambo hili. Yaqul as-sahabi al-jalil Sayyidina al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu, kunna 'inda an-nabi sallam, kunna 'inda an-nabi sallallahu alayhi wasallam dhata yawm. Asema Al-Bara ibn Azib, mmoja katika masahaba Mtume, asema siku moja tulikuwa tunatembea na bwana Mtume, tunatembea, idh absara janaza, idh absara jamaa, tahamaki, tukaona watu wamekusanyika, wamekaa pahala vikundi, wamezunguka pahala kundi watu wengi hivi. Alipoona hivi, faqala sallam, Mtume akauliza, ala majtama haula, pale kuna nini? Mbona zogo? Mbona kuna watu wengi? Kuna nini pale? Qil ala qabrin yahfuruna, akaambiwa bwana, pale watu wanachimba kaburi. Unapoona wale watu pale wamekusanyika, wale wanachimba kaburi. Anasema Al-Baraa, fafaza Nabi sallam wa qama min baini yaday ashabahu musri'an hatta intaha ila al-qabri fajatha alayhi.
Mtume akachomoka pale katika masahaba alikuwa nao haraka haraka, akawaacha, akaenda katika lile jambo la kuchimba kaburi, mbio akaendelea pale. Akafika pale akashika naye kitu cha kuchimba, labda kijiti, labda cha kusaidia, naye anachimba. Qala al-Baraa, anasema Bara ibn Azib kwamba fastaqbaltuhu min baini yadayhi lianzura ma yasna'u, na mimi nikatoka nikakimbilia pale kwa bwana mtume kuangalia bwana mtume pale anafanya nini, nini kinaendelea pale. Qala, yani al-Baraa, anasema al-Baraa, fabaka wabaka wabaka, mtume akalia, kasimama pale fi shafir qabri, yani pale katika ukingo wa kaburi, akawa mtume sallam analia analia analia, hatta balla thara min dumu'i, mpaka machozi yakawa mengi yakajaza mpaka ndevu zake bwana mtume anachuruzika chini, yanaanguka chini. Subhanallah. Thumma aqbala alaina, kisha bwana mtume akatugeukia, faqal, na akasema, ai ikhwani, enyi ndugu zangu, limithli hadha alyawmi fa'iddu, jitayarisheni kwa siku kama hii ya leo. Ya ikhwani, limithli hadha alyawmi fa'iddu, enyi ndugu zangu, jitayarisheni kwa siku hii ya leo, siku ambayo watu watasimama pembeni wakuchimbie kaburi, wakuweke pembeni, umelazwa, hujiwezi, umefungwa katika nguo nyeupe ambayo haina mfuko wala chochote kile, umefungwa kama mzigo ambao wasiri, umefungwa juu, umefungwa chini. Ndio maana mshairi mwingine akasema, tanabbah qabla almauti in kunta ta'qilu, tanabbah qabla almauti in kunta ta'qilu, fa'amma qalilin fil maqabiri tunqalu. Tanabbah, zinduka, zinduka ndugu yangu, ikiwa una akili, kwa sababu tunasema kuna wengi hapa wataondoka hawakufaidika chochote, na pengine waseme hasa ndo kasema nini, mimi naona anapiga kelele tu. Sisi hatushangai kwa sababu hii ni kawaida ya Qur'ani. Fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u man almu'minin. Unapoambiwa kumbusha, waambiwa kabisa usipate tabu na baadhi ya watu wataondoka hapo wakaseme, wakasengenya, wakakosoe, wakasema kile wanataka wao, lakini definition ya mauidha ni kwamba yatawafaa wale wenye imani tu. Tanfa'u almu'minin, wale wenye imani tu ndio itasaidia. Ama wengine wataondoka wakaeleze madha qala anifa, ndo kasema nini, naona apiga kelele tu, hata mimi simuelewi. Yupo utakayemuelewa. Kama hunielewi mie, yupo utakayemuelewa. Atakuja kukueleza bilughatin salim, bilughatin halimin, kwa lugha nyepesi kabisa ambayo inapooza moyo wako, akwambia alana alana, sasa wakati umekwisha shekhe, umefika wakati wako ndo huu sasa. Akwambie tuftu laka almashariki wal magharibi falam ajid laka luqmatan, mimi nimekwenda mashariki na magharibi sikukuta tonge hata moja, riski iliyobaki yako, riski yako imekwisha. Nimekwenda mashariki magharibi, falam ajid, sikukuta huko hata tone la maji la kunywa wewe, riski yako imekwisha. Pumzi ya kuvuta hapa duniani kwa mujibu wa hesabu yako imemalizika. Hapa ulipo wewe umeshamaliza kila kitu, wakati wa kuondoka umefika. Hapo sasa utamuelewa, hapo sasa ndo utaelewa, wala hutahitajia mufassir wala mutarjima akutafsiria, utaelewa vizuri kabisa, kila kitu utakielewa. Tanabbah qabla almaut in kunta ta'qilu fa'amma qalilin lilmaqabir tunqalu wa tumsi rahinan fil quburi wa tanthani lada jadathin tahta athara tatajandalu faridan wahidan fi turabi wa innama qarinu alfata fi alqabri ma kana ya'malu. Utabebwa peke yako kama ulivyokuja duniani, kama Allah alivyosema, na kile ambacho kitaandamana na wewe ni zile amali zako tu. Akasema aini judan bidumu'i alaykuma, Nalia mpaka natamani mniazime machozi nizie zaidi, maana nalia nafsi yangu. Fahuzni ala nafsi ahaqu wa ajmalu, nalia kwa nafsi yangu mimi, simlilii mwingine. Habari ya kufa, nafsi yako lilia mwenyewe, wewe hutonyimwa, utapewa mauti tu, labda siku yako bado. Kwa hiyo lilia nafsi yako mwenyewe. Da'i lahu wa nafsi wadhkuri hufrata albila wa kaifa bina dudu almaqabiri yafalu. Akasema mwisho, ila Allahi ashku la ila nnasi halati idha sirtu fi qabri wahidan atamalmalu. Ila Allahi ashku, mashtaka yangu haya na huzuni yangu hii nashtaka Mwenyezi Mungu. La ila nnasi halati, simshtaki mtu. Kwa nini? Idha sirtu fi qabri wahidan atamalmalu, hapo nitapotumbukizwa peke yangu sasa nikawa ninapapatika sasa, sijui nini kinachoendelea kule. Ndugu zangu, wa hakadha sara salaf salih, na namna hii hii ndivyo walivyokuwa wema waliopita. Kila anayekuja jambo kama hili analibeba katika kifua chake na anakumbusha watu sana. Ndio maana Uwaisul Qarni rahmatullahi alayhi alikuwa katika mji wa Kufa, akawaambia watu wake, akawaambia ya ahla al-Kufa tawassadu al-mauta idha nimtum waj'aluhu nasba a'yunikum, enyi watu wa mji huu wa Kufa, tawassadu al-mauta idha nimtum, unapolala jaalia kama ule mto ni mauti unalalia sasa, hutoinuka tena. Na ikitokezea umeinuka asubuhi, labda umeamka mzima, ijaluhu nasba ayunik, yafanye yamejaa machoni mwako, kama unaona mauti yale pale yanitafuta, yale pale mauti yanitafuta, yale pale. Hii anasema aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, fa innahu mulaqikum, ay fa innahu hatman wala budda minkum. Luqman al-Hakim rahmatullahi alayhi amesifiwa na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani kwamba ni mtu mwenye akili. Walaqad ataina Luqmana al-hikma anishkur lillah. Mwenyezi Mungu anatia muhuri kwa hikma kubwa alizompa Luqman. Tumempa Luqman hikma nyingi sana. Na sehemu nyingine akasema man yu'ta al-hikma faqad utiya khairan kathira, anayepewa hikma amepewa kheri kubwa sana. Katika maneno Luqman aliyomwambia mwanawe asema, ya bunayya amrun la tadri mata yakhshak ista'idda lahu qabla an yafjak. Mwanangu, nakuhusia kuna jambo wewe hujui saa ngapi litakuvamia, hujui saa ngapi litakufika. Na kupawasia mwanangu, jitayarishe kabla halijakukuta. Huu ndio wasia wangu mwanangu. Na mmoja katika salafu salih, katika maimamu, akasema man lam yardahu alquran wal maut, man lam yardahu alquran wal maut falau tanatahat aljibalu baina yadayhi lam yartadi'. Subhanallah. Asema huyu mmoja katika mabwana wakubwa mwenye hikma nyingi sana, yule ambaye akielezwa aya za Mwenyezi Mungu, anaambiwa Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno yaliyotimia, maneno yaliyokuwa sawa sawa, moyo wake ukawa vile vile kama hajaambiwa kitu, na pengine aseme hasa ndo kasema nini mtu kama huyu. Na vile vile akaambiwa habari ya mauti asishtuke. Man lam yardahu, mtu kama huyu alieleza mambo kama haya alafu asishituke akaacha kuendelea na maovu anayofanya, basi kama mtu kama huyu, falau tanatahat aljibalu baina yadayhi lam yartadi, hata yaje majabali mawili mbele ya macho yake yapigane majabali kama wanadamu wanapigana, ayaone hivi, ajabu kubwa ione, hata siku moja atashtuka. Kwa sababu ni moyo umekufa. Huyu moyo umeshakufa, kafanya maasi mengi mpaka moyo umekufa ganzi. Bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibuna, kisha mafanya mambo mengi hashituki tena. Hata akiona mtu anachoma moto hapo hana habari yote, moyo umejaa kutu.
Hata umwambie aya za Mwenyezi Mungu, hasimshitue aya za Mwenyezi Mungu wala mauti, ashtue. Basi na sisi tusiwe kama hawa, tusiwe kama hawa. Mmoja katika maimamu, Al-Imam Al-Lubaidi, Al-Imam Al-Lubaidi anasema nimemuona shekhe wangu mmoja katika wakubwa, Aba Ishaq, asema raaitu Aba Ishaq fi hayatihi yukhriju waraqatan yaqra'uha daiman. Mimi nilikuwa namuona huyu bwana mkubwa kabisa huyu Aba Ishaq kila siku ana karatasi kama barua hivi, kila baada ya muda anatoa anasoma, alafu antia mfukoni, anasoma maisha yake yote hivyo hivyo, anasoma antia mfukoni. Nikawa najiuliza huyu shekhe maalim anasoma nini kila siku anatia anarudisha mfukoni? Falamma mat, alipokufa shekhe, nadhartu fil waraqa, nikenda nikawa na shauku kutaka kujua imeandikwa nini mle. Nikatia mkono mfukoni nikatoa ile barua kuangalia, faidha maktubun fiha, nani imeandikwa ahsin amalaka, ahsin amalaka faqad dana ajaluk. Subhanallah. Faidha fihi maktubun, fiha maktubun ahsin amalaka faqad dana ajaluk. Nini kimeandikwa? Kimeandikwa hivi, bwana we, tengeneza vizuri amali zako, wakati wako wa kufa umefika. Kwa hiyo kila muda alikuwa anaangalia, anajikumbusha, oh, nakaribia kufa basi. Kila baada ya masaa matatu manne, labda siku moja mbili, anaangalia barua yake ile. Kama siku za sasa labda angetia ile plastic lamination, akawa kila mara anaangalia, nitakufa karibu inshallah. Kwa hiyo ndugu zangu, mauti ni msiba. Kama umesikia kuna msiba, basi msiba mkubwa ni mauti. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe Jalla waala, mauti ameita ni msiba ndani ya Qur'an tukufu. Rudi usome. Fa idha asabatkum musibatul maut, Allah anasema mpaka utafikia nini? Msiba wa mauti, au kama qal. Lakini Allah kaita mauti ni msiba, ni jambo zito mno. Mwingine akasema lam yalqa ibnu adama shay'an ashad qat shay'an qat ashad min al-maut mundu wulidat balat ummuhu, mwanadamu hajapata kukutana na kitu kizito kuliko mauti tangu kazaliwa. Manake mtu kama atafika pahala afanye operation, labda akatwe mkono, basi atapata machungu ya kuanzia sehemu hii katika mkono, mkono huu utakuwa mzima unafanya kazi yake. Na kama labda akata kidole, machungu ya kidole au ya mguu. Lakini ndugu yangu, mauti ni machungu, ni uchungu wa mwili mzima. Wanapokuja malaika maalum wakiongoza na malakul maut, wanatoa ndoho kuanzia huku juu, wanaivuta taratibu, yategemea kama ni mtu wa kheri itapelekwa kizuri vizuri vizuri taratibu, na kama ni mtu wa shari itatolewa kivita vita, kiugomvi ugomvi, kimashaka mashaka. Allah anasema nini? Wanaziati gharqa, ay almukhrijat alarwah, wenye kutoa roho. Allah anawapia wanaziati gharqa, na apa kwa malaika ambao wananyofoa, wanazikwatua, wanaziporomosha, wanazichuna roho za watu wabaya. Wanashitat nashta, na naapa kwa malaika ambao wanatoa roho za watu wema kwa nishati, kwa taratibu, ubogo udogo kabisa, na huko wanakupuliza taratibu. Ndugu zangu, mauti si jambo la kuchezea. Mpaka Bwana Mtume alipiga kelele, inna lilmauti la sakarat. Jamani nye, tambueni jamani, mauti mtu unapata uchungu mpaka unapoteza fahamu, unalewa. Allahumma hawwin alayya sakaratil maut, Mtume akasema. Nasi tuombe, Allahumma hawwin alaina sakaratil maut. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا يا رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم هون علينا سكرات الموت، اللهم هون علينا سكرات الموت، اللهم هون علينا سكرات الموت. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.